Hii leo ikiwa ni siku ya Ijumaa ya April 8. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa ikisomeka Magufuli amkuna Kagame, amwagia sifa kwa wananchi wake, ataka aigwe alivyokabili ufisadi. Naam, habari hii hapa ndio inapamba ukurasa huu wa kwanza, lakini kuna habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli na Rais wa Rwanda Paul Kagame wakiwasha mwenge wa matumaini kuashiria kutotokea tena kwa mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Habari nyingine, Shein aongoza kumbukizi ya Sheikh Abeid Amani Karume. Shehe asema alifanya mambo makubwa. Maandazi ya mwokoa kifo cha kifusi. Habari inayo ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Gazeti la Jambo Leo lenyewe linaandika bunge kuvurugika, wapinzani wapania lisipooneshwa live. Habari nyingine, Magufuli asema kwa nini sipendi kusafiri. Habari hizi nazo zikiendelea katika kurasa zake za ndani. Gazeti la Majira, bajeti ya JPM mjadala mkali, wabunge watakiwa kujichimbia kusoma mapendekezo kikamilifu. Spika Job Ndugai sasa kuwachongea watoro kwa vyama vyao. Shein aongoza wa Tanzania kumbukumbu ya Karume. Habari nyingine, serikali kufuta sheria magazeti ya mwaka 1976. Gazeti la Mtanzania habari kubwa likiandika tuhuma polisi anayemiliki nyumba 40 yang'olewa. IGP Mangu asema tuhuma ni nzito. Susan Kaganda arithi mikoba yake. Habari nyingine ni mbunge Chadema afariki dunia. Ni aliyekuwa mbunge wa viti maalum tiketi ya Chadema kutoka mkoa wa Singida, Christine Lissu Mughwai amefariki dunia. Ndivyo anavyoandika gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Nipashe likiandika PPRA wamjaribu Magufuli. Ndivyo habari kubwa kabisa hiyo. Lakini bodaboda chupu chupu, kuna baadhi ya picha mbalimbali zikionyesha tukio hilo la bodaboda alivyonusurika. Habari nyingine, Lowassa asema nchi iko katika msisimuko kwa muda mfupi, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Nipashe. Raia ya Tanzania lenyewe linasema vita dhidi ya ufisadi ya iva. Katika magazeti ya Kiingereza, gazeti la The Guardian lenye likielezea serikali ilivyoweza kuainisha mipango yake ya kubadilisha miundo mbinu. Na gazeti la Daily News habari kubwa kabisa ikiandika kuhusiana na Umoja wa Ulaya kusema kwamba hawajasitisha misaada kwa Tanzania. Tuangazie basi kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Champion likiandika dozi ya Yanga Apemba usipime, yatumia 186 milioni kuinua Al Ahly, ya kodi ndege tatu kutoka Pemba. Ndivyo wanavyoandika gazeti hili la Champion. Gazeti la Bingwa lenye likiandika Al Ahly wavurugwa, majeruhi ya wanyima usingizi, hali ya hewa ya watesa. Pluijm awasoma kwa mara ya mwisho, sasa lazima wakae. Kapombe atibua hesabu za Azam, Simba ya shusha rungu kwa Kiiza. Ferguson asema huyu Kante ni wa Man United. Kurasa za nyuma gazeti la Bingwa likiandika viwango Argentina yaiondoa Ubelgiji kileleni. Gazeti la Raia lenyewe likiandika Yanga yatembeza bakuli, kocha Azam FC aweweseka. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga imeiva usipime, dash dash kesho wanashuka dimbani wakiwa fiti kila idara kuwavaa Waarabu Al Ahly. Kila laheri. Pluijm asema tupo tayari kwa matokeo yoyote. Hall asema uzembe utaigharimu timu. Na gazeti hili la Majira likiandika habari hizo za Yanga kutua jijini kimya kimya, wajipanga kuadhibu vilivyo Waarabu. Jambo Leo lenyewe linasema Kiiza Mashidi kukatwa mishahara, Pluijm atuma saa 2 kuijadili Al Ahly, atumia saa 2 kuijadili Al Ahly. Habari Leo na kamilisha nalo likiandika ngoma aita umati kuiua Al Ahly da. Kocha Azam aliye na wachezaji na